Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala rahimahullahu ta'ala, la nne katika yale ambayo yanakuwa ni ya wajib kwa mgonjwa. Anasema rahmatullahi alayhi, wa idha kana alayhi huququn falyuaddiha ila ashabiha. Mgonjwa huyu kama atakuwa ana haki za wenyewe, falyuaddiha ila ashabiha, aziwasilishe kwa wenyewe, azipeleke kwa wenyewe. In tayassara lahu dhalik, kama hilo kwake litakuwa ni jepesi. Wa illa, ikishindikana, au bidhalik, au siye juu ya hilo kwamba jamani, mimi nina haki ya fulani ananidai, au kuna haki ya fulani aliwahi kuniazima, irudi kwa mwenyewe hiyo, apelekewe, hata kama itakuwa ni haki ya mwenyewe ambayo umeivunja, ima ni heshima yake, ni haki yake mtu. Kadhalika faqad qala sallallahu alayhi wasallam, kwani amesema bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, man kanat indahu madlamatun li akhihi min 'irdihi, akasema al-'ird mawdi'u al-madhi wadh-dhammi min al-insan sawa'un kana fi nafsihi au salafihi au man yalzamuhu amruhu. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, man kanat indahu madlamatun li akhihi, waweza kusema pia madhlimatun li akhihi min irdihi, yeyote yule ambaye atakuwa na alichodhulumu, kumdhulumu ndugu yake, min irdihi, ya imma hicho kiwe ni heshima yake, au malihi, au mali yake, faliyuaddiha ilayhi, airudishe kwa mwenyewe, qabla an yatiya yaumul qiyama, kabla ya kuja siku ya kiyama, ya kufika siku ya kiyama, imma kiwe ni qiyamatun kubra au kiwe ni qiyamatun sughra. Qiyamatun kubra ni kile kiyama cha baragumu, ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. Hiki ni kiyama kikubwa, kiyama cha baragumu, cha parapanda, au kiyama sughra kwa maana ya kiyama cha kila mmoja atakayekufa kabla ya muda huo. Man mata minkum faqad qamat alayhi qiyamatuhu, yeyote atakayefariki miongoni mwenu basi tayari kiyama chake kimeshamsimamia. Man mata minkum faqad qamat alayhi qiyamatuhu. Kwa hiyo kabla ya kufika siku ya kiyama, iwe qiyamatun kubra au qiyamatun sughra, la yuqbalu fihi dinarun wala dirhamu, kwani katika kiyama haitokubaliwa siku hiyo kulipana kwa dinari wala kulipana kwa dirham. Hakuna kulipana mapesa siku hiyo, wala kulipana kwa dinar au kulipana kwa riali au kulipana kwa pesa za Kitanzania, shilingi. In kana lahu amalun salih, kama atakuwa na matendo mema, Huyo aliyedhulumu, ukhidha minhu, yatachukuliwa hayo matendo kutoka kwake. Wa u'tiya sahiba, na atapewa yule jamaa yake aliyemdhulumu kule duniani. Allah anasema wakafa bina hasibin, wakafa bina hasibin, ni mjuzi wa hisab Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anajua mbuzi uliyemuiba kwenye zizi la ndugu yako analingana na thawabu kiasi gani, sababu hakuna kulipana mbuzi siku ya Kiyama, kwamba mimi nilikuibia mbuzi basi nitakutafutia mbuzi wako, au nilikuchukulia dinari nitakulipa kwa dinari. Kama una amali njema wewe mwizi au wewe dhalim, zitachukuliwa amali zako njema, atapewa uliyemdhulumu. Ya ima uliyemdhulumu umemdhulumu mali au umemdhulumu heshima yake, kama ambavyo tutaona katika hadithi ya mbele. Wa in lam yakul lahu amalun salih, na kama hatokuwa na amali njema, amerudi kwa Allah hana amali njema, hana amali njema, ambao hawajafanya khairi hata siku moja, lam ya'mal khairan qattu, kama ilivyokuja katika hadithi. Ukhidha min sayyiati sahibihi, yatachukuliwa madhambi ya yule sahiba wake aliyemdhulumu, yule mtu wake aliyemdhulumu, yatachukuliwa madhambi kutoka kwake huyo mtu aliyemdhulumu. Fahumilat alayhi, kisha yatabebeshwa juu yake, atabebeshwa, atapewa yeye. Mtu ana madhambi yake huko ya utovu wa nidhamu kwa mama yake, yanachukuliwa wanapachikwa wewe. Aliwahi kumpiga makofi mama yake, lachukuliwa dhambi lile wapewa wewe. Huenda wewe ulikuwa ni mtu mashallah una birrul walidain, unawafanyia wema wazazi wawili, wawe hai au wamekufa, au kaua, aliua, achukuliwa madhambi yake ya kuua kwa mujibu wa ile dhulma uliyomfanyia. Allah ni mwadilifu subhanahu wa ta'ala, hamdhulumu mja wake. La yadhlimu rabbuka mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Hadhulumu. Wama rabbuka bidhallamin lil'abid, hakuwa Mola wako ni mwenye kuwadhulumu waja. Kwa hakuna uonevu. Inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Allah kaiharamisha dhulma juu ya nafsi yake, haram, kajiharamishia yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama huna amali njema, yatachukuliwa makosa na madhambi ya yule mtu wako uliyemdhulumu duniani, utabebeshwa. Akhrajahu al-Bukhari wal-Baihaqi wa ghayruhuma. Ameitaja hii Imam Bukhari na al-Imam al-Baihaqi ash-Shafi'i wa ghayruhuma, na wasiokuwa hao. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, atadruna mal muflis? Qalu al muflis fina man la darahima lahu wala mataa. فقال إن المفلس من أمتي يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة، ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطايا.